Nani atakayefurahi? Ndio maana ndugu zangu Waislamu, usishangae au kabla hilo, atakayepewa kitabu chake cha kulia atasema nini? Haya, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, kwa sababu kule duniani kule nilikuwa na uyaqini na uhakika kwamba nitakutana na hesabu yangu. Zawadi yake fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha mema ya kupendeza. Fi jannatin aliya, katika pepo ya juu kabisa. Sema amin, sema amin, sema amin. Allah atukutanisha mimi na wewe kule fi jannatin aliya. Allahumma hshurna fi jannatin aliya qutufuha daniya. Hauna haja kuifata tunda la peponi na kuijia lenyewe, hauna haja, usisumbuke, raha mustarehe. Matunda yake yapo karibu. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na kunyweni kwa furaha kabisa, kwa sababu ya yale mliotanguliza katika siku zilizopita duniani. Zamani mlikuwa wasalihina, mkisali, mkifunga, mkijua wema, mkijua majirani, mkisaidia watu mkono kwa mkono hadi peponi, mkawa watu wa namna hiyo. Semeni amin. Allahumma yammin kitabana wa yassir hisabana. Allahumma yammin kitabana wa yassir hisabana. Allahumma amin. Sasa yule, hebu mlete kwa fikra zako sasa mtoto aliyefeli. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, laiti nisingepewa hicho kitabu kabisa. Katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, tunaona kwamba Qur'ani inazungumzia kwamba kuna siku ya kiyama kuna watu watapewa kwa mkono wa kushoto na wengine min warai dhuhurihim, nyuma ya migongo. Atakayepewa kwa mkono wa kulia amesha faulu, anakwenda peponi biidhnillahi taala. Na atakayepewa kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo, huyu ameshaangamia. Sasa kwa nini kuna nyuma ya kuna kushoto na nyuma ya mgongo? Siku hiyo indama tatatayaru suhuf, vitabu vitakapopeperushwa juu na kuanza kuteremka juu ya watu, kila kitabu kinamjua mtu wake kwa adresi kamili. Sasa mtu, ndugu zangu Waislamu, utaona mvua ya vitabu vinaanza kuteremka na kila kitabu kinamwendea mtu wake. Sasa kuna baadhi ya watu wanakumbuka, du, yale madhambi yale niliyofanya duniani, basi leo kitabu changu kitakuja upande wa kulia. Haiwezekani. Pombe zile, kuna mmoja asema mimi nimekunywa pombe inaweza kujaza tenka la Oman Oil la petroli. Astaghfirullah. Sasa mtu akikumbuka pombe zake zile, balaa zake zile, alivyofitinisha watu kwa duniani, mdomo wake hakusalimika nao mtu, asema du, hivi leo kitabu kitakuja huku? Sidhani kabisa, kitakuja kushotoni tu. Kwa hiyo ni ufiche mkono wangu nyuma ya mgongo. Kitabu kinamwijia huku huku nyuma ya mgongo, kinamfuata huku huku, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekiambia kitabu, nenda katika mkono wa kushoto. Usishughulike mkono wa kushoto huo uko wapi? Ukiwa hapa, ukiwa huku, nenda kule kule. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, na hapa anaingia yule atakayepewa nyuma ya mgongo, fayaqulu, atasema laiti nisingepewa hicho kitabu, walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hesabu yangu ni nini. Ya laita kanat alqadhiya, laiti ingelikuwa pale ndio mwisho, ningefukiwa kama jiwe, dunia na maisha ya dunia kwa ndio mwisho wangu. Ma aghna anni maliya, mali zangu leo hazinifai chochote. Halaka anni sultania, kwanza kwa kuhusu mali, kumbe sio mali, sio utajiri wako ndio utakuingiza peponi, sio utajiri wala rangi yako shekhe, sio weupe wako wala weusi wako, ni attaqwa. Anasema ma aghna anni maliya, mali zangu hazikunifaa chochote. Halaka anni sultania, madaraka yangu yamenipotea. Sasa kwa sababu ya maasi yake yote, sababu ni maasi, atapata nini? Wanaamrishwa malaika, khudhuhu faghulluhu, mchukueni na mtatueni na mpigeni pingu huyu. Thumma aljahima salluhu, na mtupeni motoni, mtupeni na kumtupa motoni. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, Kisha katika mtatizeni, mfungeni vizuri katika mnyororo mwenye urefu wa dhiraa 70. Kwa nini ya Rabbi? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa kule duniani hamuamini Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi kulisha maskini, bali alikuwa duniani kule akija maskini kugonga mlango anamfukuza masikini asije kunukisha nyumba yake. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, basi leo hapa kiyamani hapa hana jamaa wa kumuonea huruma wala uchungu, wala taamun illa min ghislin, na hana chakula chochote ila usaha wa watu wa motoni. Uletewe duniani ewe Muislam, duniani uletewe gilasi imejaa usaha, nimechanganywa na damu, kokteli ya motoni hiyo, uambiwe kunywa shekhe. Sasa hiki ndio chakula cha watu wa motoni. Tena wataalamu wakasema hiyo ni damu chafu ya wazinifu wa duniani watakaokuwa motoni, ndiyo itakuwa chakula cha nani? Ndiyo ghislin, usaha wa watu wa motoni, ukamuzi kamuzi wa usaha wao ndio chakula chao. La yakuluhu illa alkhatiuna, hawali chakula hicho ila wakosefu. Moto wa Jahannam ambao unaona na unasikia. Moto wa aina gani huu ndugu zangu Waislamu? Yawma naqulu li jahannama hal imtalati, siku ambayo tutaiambia Jahannam umejaa. Inaambiwa, ina maana Jahannam inasikia au haisikii? Moto unasikia, eh? Moto una nini? Fataqulu, moto wa Jahannam unasema, unajibu kwa sababu umesikia swali. Yawma naqulu li jahannama hal imtalati, umejaa ewe Jahannam. Fataqulu, baada ya kusikia swali sasa moto unajibu, unazungumza, hal min mazid, je kuna ziada? Sasa na kuongeza kingine, moto unaona. Moto wa Jahannam ni moto unaona. Ndio wanasema subhanahu wa ta'ala, yani angalia, nakupa mfano wa karibu kabisa. Wewe ukiwa na kisasi na mtu na unamtafuta mitaani umpati, alafu ukamuona amesimama na baba yake na hauwezi kulipa kisasi akiwa na baba yake, utafanya nini? Wewe ningekupata wewe ungepata cha mtima kuni. Unawapata kisasi, si ndio? Utakuwa katika bahati yako uko na baba yako, si ndio? Bahati yako. Sasa moto wa Jahannam ukiwaona wakosefu, watu wabaya kwa mbali sana, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Ule moto ukiwaona, unaona hauoni? Ule moto ukiwaona, mmekubali kama moto wa Jahannam unasikia, unazungumza na unaona. Ukiwaona kutoka pahala pambali tu, watasikia hasira zake na mgurumo wake, hasira zake na mgurumo wake. Sasa ndugu yangu Muislamu, ewe uliyesikia yote haya na kuuliza maswali, je, katika maisha yako umemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamwabudu kwa sababu anastahiki kuabudiwa, sio kwa sababu ya pepo au jahannam? Umemwabudu kwa sababu anastahiki kuabudiwa? Je, umemtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, unaisoma Qur'ani kwa kuizingatia amri unazoamrishwa na makatazo unayokatazwa humo ndani? Umejua hukumu zake? Unafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, unasali sala katika wakati wake kwa unyenyekevu kama inavyotakiwa? Je, unapofunga saumu Ramadhani unaifunga Ramadhani kama inavyotakiwa, au unaijaza mafila mchana na usiku sigara? Ramadhani ya aina gani? Hal sumta imanan wa ihtisaba, ukiwa unatarajia thawabu njema kutoka kwa Allah? Unaishi maisha gani? Unajiona uko wapi? Upo karibu zaidi na Ibilisi shaitani, au upo karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama upo karibu zaidi na Ibilisi upande wa kushoto, jiwahi kabla haujawahiwa, na sali kabla haujasaliwa, na jihesabu kabla haujahesabiwa, na ibebe nafsi yako juu ya amali njema kabla haujabebwa juu ya mabega, shekhe, kabla haujabebwa juu ya mabega.
Je, umemtii mzazi?